Mkombozi biidhnillahi tabaraka wa taala, ambaye anaitwa QUWWATUL GISMI. Hii ni dawa yenye mchanganyiko kama huu tuliyokuandalia, inakuwa na uwezo wa kuproduce na kuzalisha homoni hii ya al-estrogen ambayo ni homoni muhimu kwa kina mama ama wanawake. Pia dawa hii ya QUWWATUL GISMI ina produce homoni nyingine inayoitwa testosterone. Homoni hii ni homoni ya kiume inayomfanya mwanamume kuwa katika hali bora katika kuliendea tendo hili la ndoa. Pia ina nafasi nzuri kabisa ya kuondoa athari na vimelea vya kitu kinachoitwa borostat, kwa maana vimelea vya tezi dume. Na homoni hii kwa mwanamume huwa ni mara 7. Hivyo ndugu yangu unayenisikiliza, nikufahamishe kuwa QUWWATUL GISMI ni kitu bora na ndiyo kilele cha kufikia katika ule wanamume halisi. Naenda haraka haraka kidogo nikurudishe kwa mwana wa chuoni ambaye yeye huyu akatueleza kwamba wanamume wamegawanyika sehemu tatu. Huyu ni mwanachuoni anaitwa Dr. Abdul Aziz Al-Labadi. Yeye akawagawa wanamume katika aina tatu, alafu akawagawa wanawake katika aina 50. Na insha Allah tutazielezea hizi aina tatu za hawa wanamume. Aina ya kwanza ni mwanamume ambaye farrijalu minhum man yash'uru bi ahamiyatul khawdhi fihi wa yatamatta'u bihi. Akasema miongoni mwa wanamume wapo wanamume ambao wanafahamu zilizokuwa bora ni kwa namna gani wafanye ili wafikie katika kuweza kuwa na ladha na hamasa pale wanapokuwa na wake zao. Wanamume hawa hawataki utani, hawataki ubabaishaji, wanakuwa bora sana. Na wanamume aina hii wanaitwa wanamume dhahabu, bimaana mwanamume wa sampuli anatafutwa sana katika jamii. Pia mwanawazuoni huyu Daktari Abdul Aziz Al-Labadi akasema tena, wa minhum man la yahtamu bihi, wapo baadhi ya wanamume inawezekana jambo hili wakaliona ni jambo la kawaida. Sasa ndugu yangu, usiwe katika kundi hili baya, kwani tunasema wanamume wa aina hii lu'bat al-gharami, wanacheza mchezo wa hatari mno ambao wakati wowote unaweza ukakosa mke na wakati wote ukadharauliwa na mkeo kwa kushindwa kuliendea vyema tendo la ndoa kwa sababu ya uzembe wako wa kutokuona umuhimu wa jambo hilo. Basi jua wewe upo katika hatari mno. Sasa jitafakari, wewe upo katika kundi lipi? Na aina ya tatu na ya mwisho, wa minhum, na hii ndiyo balaa la tatu.